Gazeti yetu asubuhi hii ameandika nini katika kurasa zake za mbele na kurasa za michezo na burudani. Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa umuhimu wa juu, mapya yaibuka nyoka wa maajabu. Kama unavyotazama hadithi hiyo imeanza tangu hapo jana. Lakini pia kuna habari isemayo bodi ya mikopo kuwaanika kwa picha wadaiwa sugu. Bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu imesema kuanzia mwanzoni mwa Januari mwakani itaanza kuchapisha majina na picha za wadaiwa sugu kwenye vyombo vya habari waliohitimu katika vyuo mbalimbali vya elimu ya juu kuanzia wale wa miaka 10 iliyopita. Lakini pia kuna habari isemayo mwalimu anaswa akiishi na mwanafunzi kinyumba. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 8 wa gazeti Habari Leo, na katika habari picha unaweza ukaona mwendelezo wa hiyo hadithi ya nyoka wa maajabu. Habari hii asili yake ni kule mkoani Ruvuma, Songea. Uhuru lenyewe katika ukurasa wake wa mbele linaandika Lema azidi kunasa. Mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema anaonekana katika picha akishuka kwenye basi la jeshi la magereza katika eneo la Mahakama Kuu kanda ya Arusha jana kwa ajili ya kusikiliza rufani yake iliyokwama na alirudishwa mahabusu. Wafugaji waomba radhi waibua mengine mazito. TAKUKURU ya wasaka walioficha mkataba wa Zantel Kinondoni. Jambo Leo, wingu zito la gubika wizara, wakurugenzi wajikanganya washindwa kujibu maswali ya msingi, wao wadai Farujoni alikuwa mkorofi, alizaa na watoto na wajukuu. Waliokopa elimu ya juu kusakwa nyumba kwa nyumba. Majira linaandika kuelekea 2017 msomi achambua serikali ya JPM, wahitimu ya elimu ya juu kitanzini. Mtanzania wadaiwa bodi ya mikopo kusakwa majumbani usiku. Rai linaandika ni mwaka mchungu, visasi vinakwamisha upinzani kwenda Ikulu. Lakini vile vile kuna gazeti la Daily News linaandika pia kuhusiana na serikali kuanza kuchukua hatua kuhusu migogoro ya ardhi baina ya wakulima pamoja na wafugaji. Niangazie michezo sasa, magazeti ya michezo. Bingwa Yanga ya mapesa usicheze nayo, ya igagadua Ndanda FC, ya koleza mwendo wa kumsaka mnyama kileleni. Azam ya timua wa Hispania, kocha wa ngoma awabwaga Wenger na Mourinho. Nimalizie na gazeti Burudani linaandika tupisheni Yanga tunakuja, Ndanda yazibuliwa bao 4-0, Tambo ya mkabako kichu ya Omog kufunga hesabu leo. Hadi hapo basi nahitimisha udondozi wa magazeti katika awamu hii ya kwanza.